Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mzee Butiku ameweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo mgombea urais wa CCM aliweza kuteuliwa, huku akiweza kutaja jina la rais mstaafu Kikwete kuhusika katika swala zima la uteuzi. Mzee huyu akasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikiukwa. Kwanza kabisa hatujafika mbali, bonyeza alama ya kusubscribe afu kisha msikilize hapa mzee huyu Butiku.
Akasimama akapendekeza kwamba tuyamalize hapa hapa, sisi ndio wakubwa, sisi ndio wenyewe, tuyamalize hapa, ndio tuyamalize hapa hapa. Wakamuunga mkono na kama uliona ni mtetee mwenyekiti wetu, kama uliona mwenyekiti wetu Mama Samia kidogo alijua utaratibu kidogo alisema akatokea mzee mmoja akasema ngoja nikusaidie. Mwenyekiti akamruhusu. Mzee Kikwete akaeleza, akasema sisi si ndio sisi, akasema ndio sisi ndio sisi, na kwa kweli ndio sisi. Basi wakafanya ule uamuzi. Nia njema. Utaratibu huu wa private members motion katika mkutano mkuu hatuna katika chama, haipo. Na mwenyekiti wetu alisita sita kidogo, lakini alishauriwa akakubali, na mimi simlaumu hata kidogo. Wako Wakongo wa chama walikuwa wamekaa pale. Basi sasa baada ya kukubaliwa, uliona kilichotokea, tuahirishe mkutano kidogo. Mimi nilikuwepo kwa ahirisho, tukasubiri we. Sasa wakaenda wakaja baadaye na utaratibu wa pale pale kuhalalisha kile kilichotokea. Wameanzia juu kwenye Congress, baadaye sasa kwa agizo la Congress wamekwenda chini kufata utaratibu, na baadaye mwenyekiti akaja sasa ikatangazwa ikafuata ule utaratibu.
Naam, umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa mzee huyu kile ambacho amekizungumza. Sasa wewe mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho mzee huyu Butiku amekizungumza? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia siku ya tarehe 26 chama cha CCM kimeitisha mkutano mkuu kwa njia ya online. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba kuna mambo mengi yanakwenda kufanyika katika mkutano huo na maamuzi mbalimbali magumu yatafanyika katika mkutano huo wa CCM. Sasa tutegemee labda kuna lolote linaweza likatokea katika mkutano huo. Ni jambo la kusubiri na kuona.